Mimi kama rais wenyu nataka niwaahidi vile nitawafanyia wale watu ambao wanaenda kucheza volleyball. Na wakati nawaahidi hivyo, mimi najua vizuri kabisa hata afya, health sector inaanguka. Hiyo naye najua, lakini sijali. Mimi najua hata education system haifanyi vizuri, lakini mimi sijali. Mimi ninajua hata pesa za university za HELB hakuna, serikali imeshindwa kupeana, lakini mimi hiyo sijali. Mimi najua hii nchi yangu hata vijana hawana kazi, lakini hata hapa niko na kitabu inasema "You don't need a job." Hiyo inamaanisha vijana wa hii nchi yangu hawahitaji kazi, na hiyo hainishtui. Kwa hivyo kuna wale vijana ambao wamejitolea kwenda kucheza volleyball. Mkicheza na muwin gemu ya kwanza, nawapea kila mtu shilingi milioni 1, na mtu asiniulize hiyo pesa imetoka wapi, tutakosana vibaya sana. Mkiwini gemu ya pili, napea kila mtu shilingi milioni 250. Kila mtu, kila mchezaji wa volleyball, kila mtu shilingi milioni 250, na hakuna mtu ako na ruhusa ya kuniuliza hiyo pesa nimetoa wapi. Mimi ndio rais. Na mkifika quarter finals za kucheza hiyo volleyball, nitaenda kwa kijiji kwenyu niwapee kila mtu shilingi milioni 1 na niwajengee nyumba, mwache kuishi kwa isimba. Mnanisikia? Nitawajengea nyumba ushago. Na tukifika mwisho kabisa finals, kila mtu atapata shilingi milioni 100. Mimi ndio rais, nimesema na nimesema, na hakuna mtu atabadilisha kile nimesema. Au, tunaelewana? Tunaelewana watu wangu? Kufika hapo tuko sawa? E, mimi ndio rais na mimi ni rais kwa hii nchi yangu, na mimi ndio rais mzuri kabisa mwenye amefanya vizuri sana kuliko marais wengine. Mimi ndio kusema na mimi ndio niko. Wale mnacheza volleyball, tuende kazi. Tuko na game inakuja Sunday. Mkipita hiyo, kila mtu shilingi 200, milioni 250 hapo na hapo. Mkifunga bao na mimi nakuja na pesa yangu, nawapea pesa yangu, na mimi sitishiki, na mimi ndio rais. Tumesikilizana? Asante.